Na sisi tuliyopigwa 5. Aya, KMC aliyepigwa 5, JKT aliyepigwa 5. Zimekuja timu za kimataifa ngapi zinakula 7, zinakula 5, na wenyewe wamefadhiliwa na haya. Waache imani za kijinga, waache kupotosha jamii. Jamani, kama mjui tofauti ya mfadhili na mmiliki wa timu, fuatilieni hii interview mtanielewa. Iko hivi, narudia kwa mara ya mwisho tena. GSM ni mfadhili na sio mmiliki wa timu. Sidhani hata kama kwenye vikao vya bodi vya Namungo GSM anakaa au haya anakaa, au kwenye vikao vya Singida Fountain Gate eti kwamba labda haya anakaa au nini. Wale ni wafadhili. Na kama ukitaka kumlaumu Namungo kauza mechi, jiangalie wewe timu yako ulivyokutana na Yanga ulikufa ngapi kabla hujamlaumu Namungo. Namungo kafungwa ndogo 3 ndogo. Kwa quality ya Yanga alipaswa ashinde hata goli 7 siku ile.
Kwa hiyo mjadala kwamba Yanga wananunua mechi ni mjadala ambao hauna manufaa na hauna mashiko.
Nishakwambia hivi, hizo ni juhudi za watu wasiojiweza. Juhudi za watu wasiojiweza, wasiokuwa na elimu. Badala tuungane kuipigania timu, timu yetu tuikosoe, tuijenge, panapo sifa tutoe, tunakaa kuhangaika na mafanikio ya watu. Huo ni ujinga. Huwezi kuhangaika na mafanikio ya mtu alijitafuta amejipata. Eti unaanza oh yeye, wewe hela una. Haya wewe, haya sasa mimi naingia kwenye mfumo wenu. Fine, GSM ananunua. GSM na Mo nani bilionea? Eh? Mo sana hela kuliko GSM. Akanunue na yeye kama anadhani ni rahisi. Sikiliza nikwambie, tusajilini wachezaji wazuri. Tusajili wachezaji wenye viwango. Tutalia na watu, matatizo yetu tunayaacha pembeni. Watu wanajishindia zao. Watu wanakimbia hivyo. Bendera inapepea. Ashatuacha pointi 7, tuhangaike naye tu ananunua mechi. Sisi tukienda tunasuluhu tunapigwa. Tunasuluhu tunapigwa. Tunashinda leo. Yaani Simba imekuwa kama gari la nani? Gari la mkaa. Trip shamba, trip garage. Trip shamba, trip garage. Baadaye tupigane tuweke hamasa kwa wachezaji, unahangaika na GSM. Tajiri maskini. Sijawahi kumsikia hata siku moja anazungumzia mpira. Sijawahi. Toka mimi nimeingia nimemfahamu yule jamaa. Sijawahi hata siku moja kumsikia anazungumzia sijui Yanga, sijui Simba, sijui nani, mimi sijawahi kumsikia. Yaani kwanza kama mtu anakuja leo akiambia huyu ndio mfadhili anakataa. Hana, yaani sijawahi kumsikia hata siku moja anazungumzia mambo ya mpira. Kwanza yuko nayo mbali. Sidhani mimi nahisi kuna kitu watu Yanga wanatuficha. Zikata hata yule tajiri, yani yeye tajiri, yani saa nyingine hata anayefuatilia ni mtu mwingine, labda amemwajiri mtu afuatilie, yeye yuko busy na mambo yake. Wallahi hana muda kwanza yule tajiri. Huwezi kumkuta GSM ameingia Instagram live, huwezi kukutana GSM sio ameposti sio Yanga hivi na vile, huwezi kusikia GSM ameposti sio eti Yanga inanitia hasara. Huje eti sijawahi. Ushawahi kumsikia? Kwa cha msingi jamani, niwahusie tu mashabiki. Kuna watu ambao elimu yao ni ndogo, kuna watu ambao wanaupenda mpira hawaujui, kuna watu ambao ni mashabiki maandazi, unatumiwa tu hivi na hivi, unaongea vitu ambavyo huvijui. Lakini mi nadhani ni ujinga tu. Kuchukia mafanikio ya mtu anayejituma ni ushirikina. Kuchukia mafanikio ya mtu anayejituma ni ushirikina. Yanga wanajituma, wana deserve kushinda. Wana umoja, wana quality ya wachezaji. Kinachowapa matokeo wananchi ni wachezaji wazuri walionao. Ufadhili wao sio kosa. Tena GSM alitaka kufadhili ligi nzima. Kuna kipindi tajiri alitaka kufadhili ligi nzima. Kula aleki. Kwa ingetupiga 5 tungesema ni mfadhili. Tumemwachia. Tuache imani, kama mtu una pesa, toa pesa watu waone hela. Tajiri Mo una hela, unaweza kudhamini timu zingine. Kadhamini, sio unaongeza mabango kwenye jezi zetu.
Wengine wanaenda.